Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na kwanza kabla tujaenda hata mbali kukuambia kwamba leo tunaenda kuongelea nini, hebu wewe ambaye tumetokea tu kwako, labda umescroll tu ukatupata kwa bahati mbaya, basi tunaomba usubscribe ili kwamba na vitu vingine ambavyo tumeshavisema nyuma na vile vitakavyokuja uwe wa kwanza kuvipokea. Sasa leo tunaenda kuongelea kwamba hivi kwa nini Yesu aliwaambia watu, alisema, aliwaambia watu wake, yaani tuseme ndio walikuwa wanafunzi wake, eh?
Mhm.
Akasema ebu ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Kwa nini?
Yaani hilo neno alafu moja tu nilisome kabisa, lipo katika Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Umeona eh?
Mm-hmm. Ina maana kama mimi nasema ndio, kumbe namaanisha sio, nasema sio, kumbe namaanisha ndio.
Kumbe ni uongo.
Pana hila ambayo imetoka kwa mwovu.
Umeona eh? Au ndo kuna ile tena unaweza ukataka kusema utake ujielezee sana, ndio ile unaanza kusema nataka niapie sijui nini.
Mm.
Wengine wanaapia kwa mama zao, kwa jina ya mama zao, baba zao, Mungu, wengine nini.
Wakati anadanganya.
Kwa hiyo ukiona mtu anakimbilia kuapa, mara nyingi kwa kusema kweli inakuwaga ndio sio. Anyway, lakini mi nimejifunza kitu Rebecca.
Mm.
Unajua hata nilivyokuja huku nikakuta kwamba hawa wazungu unajua hawaongei sana. Akikuuliza kitu anataka umjibu kile kile. Sasa kina chiriku kama sisi unaulizwa, are you from Tanzania? Badala tu ujibu yes, ndio natoka Tanzania. Unataka uanze yes, I'm from Tanzania, I came. Nani amekuuliza when did you come? Eh?
Mm.
Kwa hiyo unakuta kweli ukiongezea mambo mengine, aidha utaongea kitu ambacho sicho, na ukikuta mtu anataka kupamba sana, yani inatakiwa, nafikiri alikuwa anamaanisha unapokuwa umekipanga kitu, tumekubaliana Rebecca, unakuja next week, unakuja huji,
Nakuja.
basi mchezo umenini umeisha. Ukianza nitaangalia, ngoja kwanza nitaona kama oh, hapo nishajua huji tena. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kweli
Lakini hapo haina shida. Shida ni kwamba ninapokujibu kwamba nakuja, lakini moyoni nasema wala siendi.
Ikifika kesho yake, kabla ya kesho yake, siku hiyo hiyo nitampigia.
Sio kabla, yani hapo wakati tote nakwambia na my intention is wrong. Yani unajua Mungu anaangalia moyo. Moyo wangu hauko na wewe, sijaambatana na wewe kimoyo.
Exactly.
Lip service. Ili nikufurahishe, labda unataka usikie kile ambacho kitakufurahisha, au mimi tu ni mwenyewe ni mlaghai.
Yeah.
Unajua kuna wale wengine ni walaghai, hata anadanganya hapati faida yoyote, hampatii faida anayemdanganya, wala yeye mwenyewe hapati faida.
Sasa hapo ndo tunapoita huyo kaonewa na shetani huyo. Hiyo sasa inakuwa ni spirit. Hiyo inakuwa ni spirit sasa ya uongo au ya nini. Lakini mwingine anaweza akafanya hivyo pakawa na hila. Na hiyo hila ndio inaweza ikawa kwamba mimi nikienda kule Joy atafaidika.
Ndio hivyo. Mm, mm,
Sasa ili asifaidike, tamwambia nakwenda, alafu nitamlet down in the end.
mm. Yeah.
Umeona eh?
Mm, mm.
Kwa hiyo na hivyo vitu vyote bado sio vizuri. Na sasa kwa mwovu eh.
Vyote vinatoka kwa mwovu.
Na sasa hivi mimi kinachonisikitisha bado narudi kwa wale ambao ndo wanajiita Wakristo eh? Watu wa Mungu eh?
Mm. Watu wa Mungu, habari zenu.
Watu wa Mungu na mtusamee ya wote tunajua ni watu wa Mungu, lakini kuna wale ambao wanafikiria kwamba oh, tumemfuata Yesu.
Mm, mm.
Lakini sasa hivi unashangaa hata na sisi tunaanza mbona kwenda tena ndivyo sivyo, inakuwaje?
Yaani kwenye lile tunalipanda hilo liwagoni linalopita, hatutaki lituache.
Kwa nini?
Mm, mm.
Kwa sababu unakuta unaweza ukaanza kukubali kitu hata kama ni kwenye majukumu. Unajua kwenye vitu hata vya kawaida ambavyo tunafanya labda kwa Mungu. Mimi sasa hivi nasema unajua neno linatuchinja huku na huku.
Yeah.
Unaweza ukakubali ukasema okay, haya tuseme kama sisi tuna vipindi vyetu.
Mm. Mi nitaongoza maombi.
Ehe, nitaongoza maombi.
Mm.
Haya, inafika siku ya maombi, hauna hatukatai, panaweza pakawa na emergencies, ya?
Mm.
Okay. Kwa hiyo unaweza hata usitoe notice, usiseme, ukaamua tu you know what, watajibeba. Unajua watajipanga tu, kwani si wapo?
Watajipanga.
Kwa hiyo vitu kama hivyo navyo unaweza ukakuta, yani ile ndio nasema kwamba unateremka wakati gari linakimbia. It's not good.
Mm-hmm.
Umeona eh?
Mm.
Kwenye mambo ya Mungu, hebu tujitahidi kujua kwamba kwa vile ni mambo ya Mungu tunafanya, ndiyo yetu iwe ndio.
Ndiyo.
Utaongoza maombi Rebecca? Ndio.
Ndio.
Utahubiri?
Kama siwezi nasema sina, siwezi.
Hapana. Ehe, utafundisha kesho?
Na hakuna kile cha kusema kwamba watanifikiriaje. Unajua saa nyingine mtu kama ameshurutishwa anafanya kwa sababu anaogopa watu watamfikiriaje au ata let down.
Ndio hapo. Umeona eh?
No, do it with mm,
Na hapo exactly. Na sasa hapo is very good kwa yule ambaye anajua kwamba sintafanya, akawaambia jamani, hebu jipangeni, naona sintafanya. That is fine, kuliko angeamua tu mtu nisipofanya Joy atanionaje?
mm,
Eh?
mm.
Au nani alafu unajua vitu vingine mi nachekaga siku hizi, nasema zamani nilikuwa naogopa kila kitu kwa sababu nilikuwa nachapwa. Kwanza nilikuwa sijawahi kuimagine kwamba itakuja kufika kipindi nitakuwa na mimi mama alafu sichapwi.
Unachapwa. Wewe ndo mchapaji.
Labda kwa wale wanaochapwa na waume zao, poleni, Mungu awasaidie.
Mm.
Lakini nilikuwa na believe kwamba labda siku zote nitaendelea kuwa mtoto. Unajua ukiwa mtoto akili inakuwa vile vile, yeah? Na pale ndio pakuwa na reason ya kusema unaweza ukadanganya kitu kwa kutaka usichapwe. Lakini sasa kwenye mambo ya Mungu au hata kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kawaida, vya marafiki, vya mandugu, hamna wa kukuchapa, hamna wa kukutishia nyau. Kwa nini useme uongo? Au kwa nini uwe kinyongo ubadilike? Hapo ndio ujue ni shetani.
Yani ni shetani, kazi ya yule mwovu. Lakini unajua Joy, nimeona ni kama ule mstari unaosema kwamba kuna dhambi ambazo zinamnani mtu kwa wepesi. Kuna watu hichi kitu yani hawawezi kujitenganisha nacho mpaka wakombolewe kwenye hiyo miroho hiyo ya hivyo. Kwa hiyo kusema ukweli, labda tumwendee Mungu tunapoona kwamba tuna hilo tatizo, kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu saa nyingine unaambiwa sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wa Mungu.
Kabisa.
Atusaidie tuachane na hivi vitu ambavyo hupati faida mara nyingine, yani mara nyingi unakuta hupati faida, na ukipata faida ni ya muda, mwisho wake ndio
Hasara tu.
hasara.
Kwa kweli mi naona Mungu atusaidie, kwa sababu ukiangalia kwenye hii ndio ni ndio, sio ndio sio, inakuwa nyingi sana hata kwenye maisha ya kawaida. Tena ukirudi, mtu anaweza akakwambia kazini kwetu kuna kazi eh?
Mm,
Nini, ngoja nitaongea na nini nini nini.
mm,
Haya, baadaye ukimpigia ndio inakuwa imeshageuka imekuwa tena sio, hamna notice eh?
ndio.
Au mtu jamani, utanikopesha hela hmm?
Mm.
Nitakukopesha bei gani nataka? Paundi 2, paundi 10. Haya, nipigie next week. Ndio maana kuna mstari kwenye Biblia unasema kama kuna kitu unaweza kumsaidia mtu leo, usingoje kesho kumsumbua kwamba nenda afu urudi tena.
Nenda rudi, anasema, yani anasema usimwambie jirani yako nenda rudi kama unaweza kumpa msaada wakati huo.
Exactly. Kama unaweza ukaenda kumpa msaada.
Mm.
Anyway, basi jamani, hatutaki kuwachosheni sana, lakini tunataka tu wewe mwenyewe ujipeleleze kwamba kitu gani ambacho unaongea alafu unaona unabadilika badilika, au umeplani kufanya kitu gani leo unasema ndio, kesho sio, au ndio yako inageuka.
Au kwenye uso wa mtu unamwambia ndio, alafu watu wengine unaenda kuwaambia sio. Au kwenye uso wa mtu unamwambia sio, kwa watu wengine unawaambia ndio.
Unawambia ndio, yaani huo uki ya na sasa ukiangalia hiyo in detail, in deep, yani ukigo deep ni usaliti, unajua unageuka inakuwa kama dhambi ya usaliti tena, kwa sababu mi siwezi nikaja hapa nikawa na wewe nikasema yeah, you are my friend eh?
Kwa hiyo yule mtu ambaye unadili naye ana impression tofauti na wewe. Mm. Mm. Mm.
Alafu nikaenda pembeni, jamani, simpendi Rebeka eh?
Ah, ukasema yule ni my associate. My associate.
Umeona, simpendi.
Hatuko close hivyo, no, we are not.
Yeah, we are not. Ni bora niseme we are close, we are fighting. Si tuna fight alafu tunapendana, tunakupenda pia, tunagombana, hatununiani, lakini kununiana hairuhusiwi.
Mm, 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 mhm, mm, mm,
Huo ni mkataba wetu. Mm? Hamna kununa. Unanuna dakika 2 inaishi. Okay?
mhm, mm.
Kama hapo umetaka kuniuzi leo. Mimi
Nimejua ndio maana nikakwambia ngoja nikabadilisha. Nimekuridi kwenye simu, nimekuridi kwenye simu, yes.
umeridi tu ile silence eh? Jamani,
Niliposema tu si nimekwambia saa hii, nikajua kisauti kule hakijatoka kule.
ukajua hapa nimehari.
Mungu awabariki jamani.
Uko namna Ai, ubarikiwe sana. Kwa kusema ukweli, sometimes I love God go pass. Yaani kwamba Mungu ameumba, unajua sisi binadamu ni mashine. Kwa hiyo kweli tukisoma, unajua mashine ukiibonyeza kama kompyuta ukakosea, wewe mwenyewe utajua ah, hii imenipa sio hivi nilivyotaka.
Mm,
Unaweza uka press enter kabla Hujafanya, nitakiwa nifanye hivi kwanza ndio nifanye. Umeona eh? Kwa hiyo tunajuana. Anyway, kwa hiyo jamani, hebu Mungu atusaidie. Unajua vitu vingine kama ulivyosema Rebecca, hatuwezi kwa nguvu zetu. Unaweza ukajikuta mtu unataka ufanye hiki, ukiwa huku unasema no, ukiwa kule unarudi unasema ndio. Sasa utachanganyika, na at the end of the day shetani atakufanya wewe uharibikiwe, na wewe ambao unaonekana kuwa kama traitor, ya kwa vile sasa utakuwa unaifanya kazi ya shetani, wewe ukifikiri huko nomo, eh?
Yaani unakuwa mtumwa wake.
Tunaona kabisa dhambi ya usaliti mara nyingi ni kifo. Kwa hiyo utakuja kukuta vitu vyako vinakufa, unashangaa kwa nini maendeleo hayaji. Unaweza ukaanza kumtafuta mchawi, kumbe unajiroga mwenyewe kwa sababu tu ndio sio ndio, yani ndio yako ni ndio no, ni yes no, na no no yes. Hapana. Hebu Mungu atusaidie popote ambapo hatuendi straight, basi tuende straight na Mungu atubariki.
Amina, amina. Basi wapendwa, tunaomba kama bado hujasubscribe, tunaomba ufanye hivyo, like, comment, share na wengine, basi na wenyewe wapate kusikia. Si unajua tena hili tatizo ni la watu wengi, na wengine wana affect maisha yetu sisi.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen.